Mpaka biashara ya mahasla, biashara kama ya scrap metal, kazi ya kuokota chuma kuukuu, mnafungia mahasla wa kawaida ili nyinyi na mafamilia zenyu mulete mameli za scrap metal kutoka Ulaya, na tunawajua na tunawaonea 18, na ndio tunawaambia. Sinasikia hata gavana hapa alifukuza watu kwa hii town wa biashara, ati akawatoa porini wakae na wanyama huko, akawatoa town. Mwambie huyo gavana siku zake ni miezi 6 ijayo asafiri. Kweli si kweli? Miezi yake ni ngapi? Miezi yake ni ngapi? Miezi ngapi? Mtupea gavana wa UDA, mtatupea gavana wa UDA, mtatupea rais wa Kenya Kwanza, hasla mwenyewe. Wanavoi, wacheni niwaambie, mkiwaona hapa wanakuja naambia "Ruto ni mwizi, Ruto ameiba nini yako wewe mzee? Wewe ndiye unakinga mwizi aliyewaibia watu wa Taita Taveta kwa jina la gavana, mwizi kabisa." Huyo gavana anajificha na nani? Si anajificha nyuma ya huyo mzee? Anajificha nyuma ya huyo mzee, ajifichi. Na ndio tunasema tukiwaambia yule mzee ni project ya deep state and the cartels in government who have stolen and looted from the people of Kenya. Na wamemweka hapo, walioiba mashamba kwetu ya Mau Mau wakingwe na yeye, wanaoibia makaunti zetu magavana wakingwe na yeye, walioituibia pesa wamejificha nyuma yake. Mutakubali wezi wajifiche na mzee? Mutakubali tusafirishe mzee polepole? La mwisho, nataka kumweleza Attorney General wa Kenya, Attorney General Kariuki Kihara. Tunajua wewe ni mtu pedigree, wewe ni mtu wa Kiingereza, but we want to tell you, Attorney General, the history of our country on matters to do with election laws is very clear, and we have set a precedent. Even the most despotic regime that we had, the Nyayo regime, had opportunity to engage all Kenyans through IPPG to enact election laws. In 2017, we had a bipartisan approach in enacting election laws. Wewe Kariuki Kihara, sababu wewe uko kwa njama ya kuibia huyo mzee wa kitendawili.